Ulikuwa wapi?
Mpe nikuonyeshe. Yaani ngoja kidogo.
Usiende nje ya mada.
Sinja mada. Wewe umeniambia hivi, Yesu alikuwa kabla Maria, nakwambia pia mimi nilikuwa.
Akauliza wapi?
Akauza wapi? Ndio nakwambia mpe wewe nikuonyeshe.
Unaona?
81 hapo Zaburi.
Zaburi 81 ngapi baba?
Twende. 1.
81:1, kitabu cha Zaburi 81, 81:1 Zaburi nasema
1 Zaburi. Naam.
mwimbieni Mungu. 81:90.
Twende.
Aya 81, aya sio hiyo.
81 semaje?
81 sema mwimbieni Mungu nguvu zetu.
81
91:1. 91:1 nasema
inasemaje?
aketie mahali pasiri, mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Aha. Ndio. Aha. Now. Bado hujanipata. Bado hujanipata. Kabla kuumbwa milima, kabla milima kuzaliwa.
91. Wewe Bwana umekuwa makao yetu
Sasa ulikuwa unasoma ngapi wewe?
kizazi baada ya kizazi.
Tulia sasa. Anza mwanzo. Nasemaje?
Wewe Bwana,
Ukisikia Bwana in capital letter in the Bible inamaanisha Mungu. Inasema ewe Mungu umekuwa makao yetu. Twende.
wewe Bwana umekuwa makao yetu
Umekuwa makao yetu
kizazi baada ya kizazi,
generation after generation,
kabla haijazaliwa milima
kabla, yani kabla milima kupatikana tumekuwako, kizazi baada ya kizazi. Maliza.
wala hujaiumba dunia.
Yani kabla dunia haijaumbwa kuna generation. Sasa hii generation ilikuwa ni ya wanyama au ilikuwa ni ya watu? Mpe mic.
Anayo.
Hii generation kabla milima, kabla hujaumba dunia, kizazi baada ya kizazi, hao walikuwa ni watu au walikuwa ni wanyama?
Hiyo inaposema ya kwamba kabla milima haijaumbwa ni kumaanisha hata watu walikuwa hawajaumbwa, lakini kwa sababu Mungu yupo
Ngoja kidogo. Inasema wewe Mungu umekuwa makao, kwa maana tulikuwepo kabla ya kuumba nini?
yetu. Hawakuwa, haijasema hivyo. Ama nimpe mic asome kama wanadamu walikuweko before ya milima.
Rudia tena. Ngoja, nini maana ya kizazi? Kizazi baada ya kizazi maana yake nini?
Umesema ni generation.
Ni tafsiri sawa ama si sawa?
Ni sawa.
Na hawa generation ni wanyama au wanadamu? Hawa generation ni wanyama au wanadamu?
Ni watu.
Haya, mali soma, rudia andiko sasa kama ushakubali ni watu.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu
Ewe Mungu umekuwa makao yetu.
kizazi baada ya kizazi.
Kizazi, hao ni watu walikuweko kizazi baada ya kizazi. Maliza.
Wanasema si watu, ni Waisraeli. Kabla haijazaliwa milima.
Kabla, mpe maiki.
Anayo.
Swali, hii generation ilikuwa wapi kabla dunia?
Kwani kuna generation yenye ilikuwa before dunia iumbwe?
Sio mimi.
Generation ilipatikana. Tafsiri yako ndio inayokuchanganya wewe.
Na wewe tafsiri yako unataka kunipatia kwamba Yesu alikuwako kabla Mariamu inakuchanganya wewe.
Hebu tuangalie Mungu aliumba vipi. Twende Mwanzo 1:1.
Ngoja kidogo. Kuna kitu unielewi.
Unajua unafafanua Biblia vile wewe mwenyewe unavyotaka.
Hebu saidia hiyo moja. Mpe hiyo. Waefeso 1:13.
Waefeso.
1:13 anza 3 ndio nzuri zaidi. Nikusaidie kitu. Ukisikia tulikuwepo kabla ya kuja hapa, lakini hatukuwa katika hii mili ambayo tuko naye huko kwa Mungu. La, hatukuwa katika hii mili. Ndio tunasema kabla ya Ibrahimu nilikuwepo. Hakuwa katika mwili ambaye alikuja nao hapa duniani. Kwa maana alikuja akazaliwa, akaanza utoto wake. Kwa hivyo kule kwa Mungu alikuwepo, lakini hakuwa katika huu mwili ambaye yupo. Ndio sisi ambaye inasemekana pale tumekuwa kwa Mungu kizazi baada ya kizazi kabla hajaumba dunia.
Soma andiko 1:3.
1:13. 1:3 inasema,
Naam. Naam.
atukuzwe Mungu
Naam.
Baba wa mabwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
Asante. Aha. Ndio. Mali, sikia, baraka zote za rohoni. Twende
katika ulimwengu wa roho,
katika ulimwengu wa kiroho, sio ulimwengu wa kimwili. Hapa duniani tuko katika ulimwengu wa kimwili na kuna ulimwengu wa kiroho. Maliza.
ndani yake Kristo, kama
Asante. Hebu sikia, kama
vile alivyotuchagua
vile Mungu alituchagua katika yeye kabla
katika yeye ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
ya ulimwengu. Mpe maiki.
Anayo
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Alimchagua ama alituchagua?
Alituchagua sisi wengi,
Wengi au mmoja? Kwa hivyo tulikuwako kabla ya kuumbwa misingi ya nini?
tulichaguliwa, si eti tulikuweko.
Tulichaguliwa kabla. Unaweza kuchaguliwa kama hupo
Kwa sababu andiko limesema
wewe, ngoja, unaweza chaguliwa kama hauinsist.
Yesu.
Hebu kidogo, naomba unisaidie, umetoka bara eh?
Aha.
Wewe Kiswahili unajua vizuri, waweza chaguliwa kama haupo.
Najua. Nafikiri hilo andiko lisomwe tena. Kwani unachanganyikiwa wapi wewe?
Si andiko imesoma, andiko
Unachanganyikiwa wapi? Tulichaguliwa kwa baraka za rohoni.
hebu twende pole pole, ngoja kidogo, hebu subiri.
Sasa wewe kwanza uko rohoni wewe. Unajua maana rohoni?
Hao wenye roho ama ulimwengu wa kiroho wapo ama hawapo?
Yupi? Tupo ni sisi ambao tunakubali Roho Mtakatifu. Sasa wewe unauona ulimwengu wa kiroho wewe.
Roho kabisa. Ninyi roho hamna, roho hamjui nini?
Mtakatifu yupi? Oh, niwatolea andiko.
Hebu nikuulize kidogo, because unaona hata nje ya mada ushatoka, tumeenda mbali sana.
Mimi nataka turudi pale. Wewe unachanganya, unatoka kwa nini?
Ngoja kidogo, subiri. Sio mimi, sio mimi.
Wewe unatoka unaenda vitu vingi wepesi nini?
Aliyelete Yesu alikuweko kabla ya kuumbwa ni wewe. Mimi nilikuwa pale pale kwa Yesu.
Sasa mimi nataka nikuonyeshe alikuwa nani. Wewe ulikuwa mtu, lakini Yesu alikuwa nani before hajazaliwa na Mariamu? Nataka nikuonyeshe. Twende pole pole, tumalize.
Oh, sawa, subiri. Kwa hivyo ngoja, mimi nilikuwepo.
Wewe ulikuwa mtu wewe, lakini Yesu alikuwa nani?
Kumbe tumekubaliana kwamba hata kabla nilikuwepo.
Lakini haukuwa Mungu kama Yesu wewe.
Eh? Na Yesu alikuwepo.
Mungu mwenyewe. Wewe vipi bwana?
Na mbona
Hebu nipe nafasi nimpe jibu huyu.
nafasi ni ya kwako.
Nipe nafasi nimpe jibu la Yesu Mungu.
Nafasi ni ya kwako.
Haya, andiko.
Alafu mabao atakupiga ngumi. Mabao amesema kuna Mungu Baba na kuna Mwana. Wewe unasema Yesu ndio Mungu mwenyewe. Si nasema hivi, huyu amekaa kando hapa.
Nimesema si
Amesema kuna Mungu Baba na kuna Mwana ambaye ni Yesu.
Aha.
Huyu hapa.
Aha.
Wewe unasema hiyo ni uongo.
Si uongo.
Eh?
Si uongo.
Kuna Mungu Baba na kuna Mwana.
Mwana na Roho Mtakatifu na wote hupatana kwa kazi moja. Kwa hiyo wote ni kitu kimoja. Huwezi sema kuna mdogo kuna mkubwa.
Wote. Hebu ngoja, siwezi kusema kuna
Hiyo ni tafsiri yako baba. Mdogo wala mkubwa.
wote.
Sawa sawa kabisa.
Wewe muongo.
Si muongo mimi.
Mpe huyo.
Haya, soma andiko.
14:28 kitabu cha Yohana. Ushinde katika jina langu.
14:28, kitabu cha Yohana inasema
Yohana. Mbona Wakristo siamini waelewi hawa? Huyu amesema mabao ni muongo. Sasa walipoona huyu ametalifiana, amerudi upande wa mabao. Amesema Yesu si Mungu mwenyewe kabisa. Hapana, kuna Mungu Baba, ameongeza na Mungu Mwana. 28.
14:28 inasema
Twende. Yaani nilipokuwa kanisani nikachanganyikiwa kama hawa, nikahama hiyo imani. Nikasema la ilaha Muhammad Mungu moja, nikaenda huko. Hiyo kuchanganyikiwa nikaiacha, na ndio hawa sasa. Mnagombana hapo wawili, imani moja, Biblia moja, Yesu moja, muelewane. Inasema twende.
nalisikia ya kwamba mimi naliwaambia nenda zangu, tena naja kwenu.
Mimi Yesu naenda zangu. Maliza.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu nenda kwa Baba, kwa maana
Kama mngempenda Bwana Yesu. Kwa nini? Maliza. Ndio.
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Baba mimi. Mpe.
Anayo.
Haya.
Ngoja Kidogo, andiko la kwangu, nipe nafasi.
Sawa baba, tunaenda.
Twende polepole babangu. Andiko ni maneno ya Yesu. Anazungumza.
Anazungumza kabisa kwa baba yake.
Anasema anaenda kwa nani? Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko nani mdogo wa mwingine?
Yeye. Mungu ni mkuu kuliko Yesu
Aha, kwa hivyo aliye mkubwa ni nani?
katika mwili, kwa kuwa kazaliwa na Mariamu.
Ngoja, sio ngoja. Ngoja, subiri.
Maisha yake yanahesabika.
Subiri, subiri.
Nyamazishie hawa, nyamazishie hawa hawa hawana, hawa hawasomi hata Qur'ani, hawana na Biblia.
Na ngoja kidogo. Waislamu subirini. Waislamu subiri. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Haya, ngoja kidogo.
Kwa hiyo nyamazishie hawa.
Waislamu naombeni niachieni, huyu ni mgonjwa.
Niachieni huyu mwalimu, nyamazeni.
Subiri.
Sawa.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu, huyu ni mgonjwa lakini ugonjwa wake ni mdogo.
Sawa.
Mimi hapa daktari.
Kabisa.
Yaani ukiondoka hapo na kuosha hapo na nitakudunga mashindano wewe.
Inawezekana nikutie Roho Mtakatifu wewe.
Twende pole pole. Roho Mtakatifu naumbeba nimwache pale kwa bahari.
Alafu utakufa kabisa, utamwacha.
Kabla nivuke. Twende pole pole.
Tunaenda.
Maneno haya kayasema Bwana Yesu.
Kabisa kabisa.
Anaenda kwa nani?
Kwa baba yake.
Kwa maana huyu babake amemuita baba. Akasema ni mkubwa kuliko.
Yeye mwenyewe.
Kwa hivyo kati ya Yesu na Mungu aliye mkubwa kuliko mwingine ni nani?
Kwa sababu Yesu ana umri wa kuanza hapa duniani, anasema yeye ni mdogo. Lakini mimi nikutolea andiko tu kwamba ukimuona Yesu umemwona Mungu.
Allah, twende pole pole. Twende, ngoja. Ngoja. Twende pole pole.
Tusiende mbali baba.
Twende pole pole. Unasema Yesu ako na umri kwa maana kazaliwa wapi?
Kazaliwa hapa duniani na nyinyi mnatazama mwili wa hapa duniani.
Twende pole pole. Ngoja. Twende pole pole. Mimi ni mwanafunzi.
Ndio.
Wewe mwalimu.
Ndio.
Mwalimu usiende haraka.
Kabisa.
Fundishe mwalimu mwanafunzi mpaka aelewe.
Tewe sawa.
Umesema Yesu ako na umri kwa maana amezaliwa wapi?
Ewa hapa duniani. Hapa duniani.
Swali ya pili ili nielewe kama mwanafunzi. Huyu baba ndiye nani?
Ndiye Mungu.
Ako na umri.
Hana umri kwa sababu Mungu ni roho. Mwanzo 1:1.
Ala, twende pole pole. Ina maana Mungu hana umri.
Sasa Mungu naweza kumhesabia hapo na umri.
Asante. Lakini Yesu kuna nini?
Alitokea hapa duniani akazaliwa na Mariamu.
Asa kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Yesu huyu mwenye mnamjua wewe.
Si Yesu, twende pole pole. Umeniambia Yesu ako na umri kwa maana kazaliwa wapi?
Ama nyinyi mnamtazama huyu mwana wa Mariamu, ndio maana anawaambia yeye ni mdogo kuliko baba yake.
Ngoja. Twende pole pole. Twende pole pole.
Tunaenda, mbona rejesha hapo tena?
Mimi nimekwambia mimi ni mwanafunzi, nahitaji elimu kutoka kwako. Kwa hivyo mwalimu nifunze nielewe.
Sasa.